Kakamega, nimeleta salamu ya watu wangu wa Lugari. Mheshimiwa Spika, ninaomba uniwie radhi kwa kuja nimechelewa, nilikuwa na changamoto kidogo katika constituency yangu, lakini nikasema hapa Kiminini, hapa Trans Nzoia, mimi nitakuja. Sikiro Luboyo lazima khumukae. Umanyeko musacha wibulwanga isiku yokhuyabirwa efwe abaluya khusingilanga khulwanyi. Sasa unafanyia nani nyefu nyefu? Sisi tukikuja pamoja kama wabunge, mumeona hii wabunge wamekaa hapa, kuna mtu ameharibika kichwa? Wazimu iko? Hii ni watu walichaguliwa na watu na wana akili timamu. Mimi nikikuja hapa nakuja na watu yangu ya Lugari kwa sababu walinipa mandate ya miaka 5. Na nikikuja nisimama hapa na niseme tumekuja pamoja na hao wabunge kutoka sehemu hii, Trans Nzoia, Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga, na meona Maungu yuko hapa. Na tumeamua tukasema hata mapacha wakizaliwa wawili, moja hutoka kwanza. Ita? Mapacha wakizaliwa wawili, si moja hutoka mbele? Watu wa Trans Nzoia tuheshimiane. Tuheshimiane, mtuheshimu tu. Kama sisi tumechukua huyu Wetangula, heshimu sisi tu. Please give us respect. Nataka niseme hivi. Ili hata wewe msichana ya mtu lazima utamani. Kita? Ukishatamani upige ramli. Uone laini. Kama huna kasuti mzuri unaomba ya diki hii unavaa. Upeleke out, si ndio? Ukishapeleka out umlete nyumbani utembee kuambia mama yako niko na huyu, si ndio? Sasa sisi tuko na kamsichana ketu tunatembeza huku nje waone kama wanaweza chukua. Na wewe unataka kutuambia halo? Leta hiyo yako tukutane tuone. Tuone kama anatosha ng'ombe. Yetu sisi tunajua tuko na ng'ombe. Halo? Siku moja nilikuwa huko kwa bunge. Huyu mzee mumeona hapa huyu. Hii pokoti hii. Akauliza mimi, nyinyi Waluhya nini iko kwa kichwa yenu? Na mrebendi wose, ewe, kichwa yangu iko shida. Akasema hata ile inaonekana wazi, nyinyi hamuwezi ona. Mimi nimekuja kuwauliza watu wa Saboti, hata ile inaonekana wazi hamuwezi ona. Wina wakulo kefwe. Paulo aliuliza Wagalatia, nyinyi Wagalatia, mbona hamuwezi ona? Halo? Kiminini mlembe? Trans Nzoia mlembe? Sisi hatuchokozi mtu. Sisi hatuna maneno na mtu. Tunasema wakati ikifika ya soko bila iko hapa Kiminini, mtu ya mandazi yake alete, wa kitunguu yake alete,